Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amezungumza, amefunguka au ametoa neno kutokana na pigo kubwa ambalo wamekumbana nalo wao kama Wasafi TV, ukizingatia kama yeye ndo mmiliki mkuu wa hiyo Wasafi. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria hii kitu, yani watu wengi sana walikuwa wanasubiria kwamba Diamond Platnumz ata play part gani ama atazungumza kitu gani au atachukua uamuzi gani baada ya haya yote kutokea. Hapa nazungumzia issue ambayo tayari naamini kwamba umeshaisikia sehemu mbalimbali, ila ngoja tu nikukumbushe kwa namna ambavyo huenda wewe ambaye unanisikiliza muda huu haujawahi kukutana na story ya aina hii. Ni kwamba Wasafi TV wanaitumikia adhabu sasa hivi kwa kukiuka sheria ama maadili ya utangazaji kupitia Wasafi TV baada ya kurusha picha ama video iliyomuonyesha GIGY Money akiwa kwenye maadhi ya utupu. Hivyo kama wao mamlaka husika ya TCRA imeamua kutoa adhabu ya kutokurusha matangazo ya aina yoyote ile kuanzia Januari 5 mpaka mpaka Julai 5 mwaka 2021, na maana miezi 6 hapo wanakaa bila kufanya kazi yoyote ama Wasafi TV bila kuruka tangazo lolote wala picha yoyote. Sasa hii kitu kila mmoja imemgusa kwa upande wake, ila kwa asilimia kubwa watu wamesikitishwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo kweli kabisa hata kwa uchumi wa watu ambao wanafanya kazi hapo waliokuwa wanategemea pesa ama posho kutoka hapo kwa Wasafi Media kupitia Wasafi TV, kusema kweli kidogo amerudishwa nyuma kimaendeleo. Afu ukizingatia miezi 6 ni mingi sana sana sana, yani ni mingi sana hasa kwa wafanyakazi wapo. Lakini yeye kama Diamond, unajua ni mtu ambaye anaumia kichwa sana kwa muda huu akifikiria ni wafanyakazi wengi sana ambao si chini ya 50 ambao amewaajiri hapo. Na hii tumeona ni spirit ya Diamond Platnumz, anazungumza mara kwa mara kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, huwa anapenda sana kukigawa kwa watu ambao anaona kabisa ni wahitaji, na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, na tumeona Wasafi kupitia Wasafi Classic Baby ama WCB amekuwa na wasanii ambao anawatoa chini kabisa na wapandisha juu. Lakini pia hata alivyofungua Wasafi Media akaona basi kwa nini waajiri watu ambao tayari wanasikika, kwa nini siwatafute watu ambao wanaweza kupata fursa hii, ni wadogo wanaweza wakakuza majina yao kupitia hapa. Kwa unaona kabisa watu wengi walikuwa wanakimbilia Wasafi TV ni kama kimbilio lao kwamba wanaweza wakapata msaada wowote, na ni kweli Diamond amekuwa na tabia hiyo ya kusaidia wengi. Sasa linapotokea jambo kama hili, kusema kweli vijana wengi sana wameumizwa, lakini yeye kama mmiliki anaumia kichwa sana muda huu, na ndio maana watu wengi walikuwa wanasubiri kuona yeye atachukua maamuzi gani au atazungumza kitu gani baada ya haya yote kutokea. Kupitia Instagram page yake Diamond Platnumz, baada ya tukio kutokea, tunaona ni karibia siku mbili alikuwa amekaa kimya bila kuposti kitu chochote. Sasa mapema kabisa siku ya jana, I can say ni usiku ule wa jana, ameposti video ambayo ameunganisha matukio baadhi ambayo yalitokea huko mjini Dodoma kwenye hiyo issue ambayo imeleta utata, kwa sababu GIGY Money performance ambayo imezua hiyo adhabu ama GIGY Money ameonyesha hayo mambo ni kwenye performance ambayo ilifanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza kule Dodoma. Kwa hiyo ameunganisha baadhi ya matukio na shangwe kubwa kabisa na watu wengi sana waliokuwa pale wamejaa. Then akaandika, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu. Akamalizia na kimoji cha kushukuru. Na hata alipoanza alianza kuandika kwa emoji ya kushukuru kwamba anamshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini pia naamini kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuweza kuwapa wenzio fursa. Kwa hiyo ametambua kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye ana pesa nyingi na anajua anaweza akafanya kitu katika kuwapatia watu wengine fursa, wale watu ambao anaamini kwamba yeye ni amewazidi katika kipato na vitu vingine kama hivyo, anaamini kwamba anaweza akawakwamua, na ndio maana amekuwa ni maisha yake ya kila siku na hakuna asiyemfahamu Diamond Platnumz. Na ndio maana hata kwenye show zake alivyoanza hii Wasafi Tour, watu wanaanza kumshangaa, hivi Diamond, kwa nini basi usingetembea na wasanii wakubwa? Sasa kwa upande wake alikuwa anajiuliza kwamba wasanii wakubwa ni wa kazi gani, tayari wana majina, mbona kuna wengine wadogo ambao hawafahamiki, kwa nini nisifanye kazi na wao? Na ndio maana kwenye tour zake aliongozana na akina Shilole, wakina Gigi, lakini ndio hivyo anasema sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Kusema kweli, jambo ambalo limetokea Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba litakuja kutokea. Lakini pia kwa upande mwingine wengi wanamlaumu GIGY Money kwa sababu si mara ya kwanza watu kumuonya na hayo mavazi yake ama kumnyoshia vidole kwamba mavazi yako GIGY Money hayapendezi. Ila tu kwa kuwa ndo vile issue show nyingi sana ambazo anazifanya GIGY Money tunamuona mavazi yake alivyokuwa anayavaa. Ila ni kwa kuwa tu labda hakuwahi kukumbana na issue kama hii, maybe alijisahau kwamba alijua anafanya, lakini labda alijisahau kwamba ni kitu ambacho kinaruka live. Maana kitu mpaka kuonyeshwa kwenye TV na maana tayari kinakuwa kwenye program, na hata kule wao pia wale TCRA wanakuwa wanapata ile alert kwamba kuna kitu kibaya ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kwa upande mwingine nimeona hata mheshimiwa fulani hivi naye pia ameomba hata hii adhabu ipunguze, kwa sababu kwa hali ya kawaida miezi 6 ni mingi sana kwa mtu ambaye ulikuwa unategemea kila kitu kupitia Wasafi TV. Sasa Diamond amesema kwamba yeye Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ili nawe uweze kuwapa fursa wenzako waweze kujikwamua kimaisha, na sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Kwamba yeye ameamini kwamba anawapa watu nafasi waweze kuonekana, waweze kusikika, waweze kutambulika, lakini amepata matokeo ambayo ni hasi kupitia GIGY Money, media yake imefungwa. Kupitia GIGY Money wafanyakazi karibia wangapi sijui hawatopata mishahara karibia takribani miezi 6. Unaona, kupitia GIGY Money uchumi wake unazorota kwa ndani ya miezi 6. Kwa anaona kabisa kwamba mimi nilikuwa namsaidia mtu, lakini bahati mbaya yamekuja kutokea majibu, yamekuja kutokea matokeo kama haya chanya ambayo sikuyatarajia. Lakini akaendelea kujipa moyo. Unajua kama yeye sasa inabidi asimame kidete aweze kujipa moyo na kutia watu moyo, kwa sababu akionekana kwamba ameumizwa zaidi kwamba hawezi kufanya kitu, watu wataanza kumshangaa, kwa sababu yeye ndio mtu mkubwa, anatakiwa pia asihuzunike sana, ajipe moyo. Ndio maana akaendelea kwa kusema usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa msaada, akimaanisha kwamba yeye kwake ni kama funzo ama ni kama fundisho, na hatokata tamaa, kwa kuwa ni spirit yake kutoa msaada, kusaidia watu, basi ataendelea nayo na atawapenda na kuwaheshimu wote no matter what, kwamba hili limetokea ni kama fundisho kwake. Anatushauri kwamba tusihuzunike, lazima ukubaliane ama ukabiliane na kila kitu ili na uendelee kutoa misaada. Sio kwamba umekumbwa na hili basi tena ndo unaacha kabisa kwamba sitoi msaada kwa msanii yoyote kwa sababu naonekana mimi napenda sana watu alafu mwisho wa siku mnakuja kuniletea hasara. Diamond hapa hajamaanisha kitu kama hiko. Amedhihirisha wazi kwamba ataendelea kutoa misaada wala hajahuzunika, japo kwa upande mwingine anaumiza sana kichwa, kwa sababu zaidi kwa mtu ambaye anapenda kutoa msaada, ina maana pale atakapoishiwa kitu cha kutoa, ina maana lazima ataumiza kichwa kwamba nitawasaidiaje hawa watu. Na watu wengi walikuwa wanategemea, kwa sababu ukizingatia huu ni mwezi wa kwanza, kodi, ada na vitu vingine kama hivyo vyote vilikuwa vinaangalia hao watu ambao walikuwa wanategemea mshahara wa kila mwisho wa mwezi. Alafu leo hii jambo linakuja kutokea. Labda Diamond anaweza akafanya kitu kwamba yeye kwa kuwa na akiba zake, basi anaweza hata akawapa posho ya muda fulani ya kujikimu kimaisha mpaka pale watakaporudi tena kazini. Lakini na kama tunavyofahamu GIGY Money naye pia amepewa adhabu ya atalipia faini ya milioni 1 na kifungo pia cha miezi 6 kutokujishughulisha na shughuli yoyote ile ya sanaa. Amepewa pia adhabu na BASATA GIGY Money kwamba atalipa faini ya milioni 1, lakini pia haruhusiwi kujishughulisha na kitu chochote. Na hata GIGY Money pia right now huenda anapitia katika wakati mgumu, kwa sababu wengi sana vidole wamemnyoshia GIGY Money kwa kuizani kwamba bila yeye haya mambo yasingetokea. Hatuwezi kujua, unajua labda sababu isingekuwa GIGY Money, lakini lingeweza kutokea kwa staili nyingine, japokuwa sawa nikishatokea. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa kwa kuwa ni Gigi basi kila mmoja anamnyoshia kidole Gigi na lawama nyingi sana. Lakini kama Diamond kwa upande wake inabidi atumie muda huu kumfariji sana Gigi, yeye kama mmiliki mkubwa, kama msemaji mkubwa wa hii media, kwa sababu Gigi akisikia sauti ya Diamond kidogo itakuwa ni aweni kuliko Diamond naye akiendelea kumponda ama akienda kumwambia maneno ya kashfa kidogo kwake itazidi kumwathiri kisaikolojia. Nimeona hata rafiki yake wa karibu ambaye ni Amber Lulu amemposti GIGY Money pamoja na mtoto wake Maira, katika kumpa moyo yeye kama rafiki yake, anamwambia da I say pole sana mama, na nikamwona GIGY Money amecomment pale kwa kuweka kiemoji cha kushukuru. Na ukiingia kwenye Instagram page ya GIGY Money amefuta posti zote. Yani yeye sasa hivi ni anaona tu anatazama, lakini hawezi kuposti kitu chochote, yani haruhusiwi mpaka adhabu yake itakapokamilika. Kwa unaona kabisa ni jambo ambalo kweli kabisa hata kwa upande wa comment, mtu yeyote atakapolizungumzia hili jambo kwenye upande wa comment, kila mmoja anavyo reply anakuwa ni kama amesikitishwa na ameumizwa sana sana sana. Sawa, tukatai adhabu kwa sababu sheria zipo, sio kwa ajili ya Ya kupingwa. Ni kwamba kanuni zipo, natakiwa tuzifuate, na ukikeuka katiba, sheria zinasema kwamba unastahili adhabu. Kwa hiyo zipo ili tuadhibiwe, lakini mwisho wa siku unatakiwa uangalie pia. Watu wanasema kwamba unatakiwa uangalie pia hiyo adhabu na watu ambao unawapa adhabu unadhani wataishije? Unaona, kama kwenye hii post ya Diamond Platnumz baada ya kuzungumza hilo kwamba sio kila unampa nafasi atakuletea matokeo chanya, usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa msaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Nimeona comment ya Zuchu amesema kabisa, Shilole pia amesema kabisa, Director Ken naye ameweka vimoji vya kushukuru then akaandika Platnumz. Nikamwona Officialina ameweka vimoji vya kushukuru. Wengi sana wamecomment kuonyesha ni kwamba yani wamekubali ama wameuelewa ujumbe wa Diamond Platnumz kwamba haitakiwi kuwa malipizi, lakini pia haitakiwi kukacha ama ule moyo wako kuendelea kutoa misaada ukate ama kukata tamaa, kwa sababu hii ni ajali tu kama ajali nyingine ambazo zinaweza zikatokea wakati wowote, sehemu yoyote na bila kujalisha. Japokuwa hili tukio lilipotokea, wao wenyewe walifahamu kabisa limetokea na wakaomba msamaha siku ile ile, wakazungumza kwamba jamani, tunaomba mtusamehe kwa jambo ambalo limetokea. Lakini ndo hivyo, nao pia TCRA wameamua kufanya hivyo, kwa sababu wasingefanya hivyo basi nao pia labda kibarua chao kingeota nyasi sababu nao pia wanafuata sheria na kanuni za kazi zao, unaona. Kwa hiyo yote mema, lakini kipindi ambacho hii familia ya Wasafi Media kupitia Wasafi TV inahitaji faraja kubwa sana. Hata kama una chuki kiasi gani, hili jambo kwa kweli, kama unapenda maendeleo ya wenzako, hili jambo kusema kweli ni la kuendelea kuwafariji wote, hasa Diamond ambaye naelekea naye pia imemuumiza kiasi kikubwa sana, lakini hawezi kuonyesha udhaifu kwa sababu yeye ndo mkubwa. Kila mmoja anamtazama yeye kwamba ni kitu gani ambacho atakisema. Sasa kama akionyesha hali ya kukata tamaa, nadhani hao wa chini yake wafanyakazi wake watajisikiaje? Utatupa comment yako kuniambia maoni yako, lakini endelea kutufuatilia kwa habari nyingine nyingi, mwendelezo wa hii issue, lakini hata update nyingine kadha wa kadha kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.